Motisha katika sehemu yoyote inajulikana kuwa ni kichocheo cha mabadiliko ya kiutendaji katika sehemu husika. Kuwepo motisha, hali ya kiutendaji kwa wahusika kila mara itabadilika kutokana na ukweli kwamba wahusika wanahitaji motisha hiyo ya kikazi. Inaelezwa kuwa siri kubwa ya mafanikio mazuri kiutendaji katika shule au ofisi inachangiwa na kuwepo kwa motisha mbalimbali zinazotolewa kwa wakati na mazingira ya wakati huo. Katika hilo, wahusika hujituma kutokana na msukumo wa motisha wanazopata na kusababisha mabadiliko makubwa ya kiutendaji katika sehemu hizo husika zinaguswa na utendaji tajwa. Iwapo motisha hazitatolewa, hata mabadiliko husika mara nyingi yanakosekana, na hivyo ni kwamba inajenga mazingira kwamba mtu ataishia kufanya kazi tu ili mradi atimize yale yaliyopangiwa na si kwa hisia kubwa. Hata hivyo, sina maana kwamba kuna kukosekana kwa motisha basi wanafunzi au wafanyakazi hawawezi kufanya kazi. Maana yangu ni kwamba motisha mara nyingi zinaleta chachu ya mabadiliko katika maeneo ya kazi, shuleni na vyuoni. Mtu akitaka kuamini hilo, hata katika mazingira ya kawaida, ajaribu kutoa motisha kwa mtu anayefanya kazi vizuri nyumbani. Akizungumzia swala la motisha katika nafasi ya shule ya Geita Adventista, meneja wa shule ya Geita Adventista iliyopo mkoani Geita, Benadeta George Obuya, anakiri shuleni kwake motisha imekuwa na mchango mkubwa kuleta matokeo bora kwa wanafunzi ambao wanamaliza masomo na wanaoendelea.
Ni mazuri. Tumepata division 1 181 na division 2 50. Walimu wetu ni wazuri, na mimi nasemaga tu walimu wote Tanzania ni wazuri ukiwasimamia vizuri na wanafundisha vizuri. Sisi kuna motisha ambazo tunazitoa. Kwanza tunawapenda walimu wetu, na pili kabisa ninawaheshimu, na tatu kabisa huwa nawaambia wanaweza. Na kitu kingine kwa walimu, wawaishie tu kile mlichoelewana mishahara yao, na wakifanya vizuri kama mlivyoona kipindi kile tuliwazawadia. Kwa mfano sisi hapa Geita Adventist, mwalimu akifanya vizuri tunanunua hizo A zote. Kwa hiyo hata sasa ambao walimu waliofanya vizuri kuna pakeji yao ambayo tumewaandalia siku ya mahafali kama mlivyoona siku ile, tunawapa zawadi zao. Na ambao hawakufanya vibaya lazima tu na yeye atajitahidi, ambao walifanya vibaya lazima na yeye atajitahidi afanye vizuri ili kusudi hizi zawadi zisije zikampita. Sababu watoto sisi tunaochukua ni watoto wa kawaida kabisa. Unaweza ukakuta tumechukua mtoto ana wastani wa 35, 40, lakini anakuja kufanya vizuri. Ni anafanya vizuri kwa ajili gani? Kwa ajili ya walimu, kujituma kwa mwalimu. Mwalimu akipenda kazi yake atafanya vizuri. Utashtukia hata saa ya prepo time yupo anafundisha darasani kwa sababu anaipenda kazi yake. Na hii promotion hii ya hela ya ziada hakuna ambaye hataki bana, kila mtu anataka hela. Wazazi wanaweza kuwa mashahidi, hata nyinyi waandishi wa habari. Sisi hapa tunachukua watoto wabovu kabisa. Yaani mtoto ambaye kuna shule zingine zinachukua wastani wa 70, 80, lakini sisi hapa tunachukua hadi mtoto wa wastani wa 35, imagine. Lakini tunafundisha kwa haki na tunamtengeneza mtoto na anakuja tu kuwa vizuri. Yaani mimi nina kanuni moja kwamba hakuna mtoto mjinga. Mtoto akitengenezwa anakuwa tu vizuri. Akipewa maadili bora, apewe chakula bora, afundishwe vizuri. Lazima tu mwalimu akimfundisha kile anachokitaka mwalimu kitakuwa kwa mtoto.
Je, anaweza kusimamia walimu na kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye ufundishaji?
Tuna walimu takribani 30, lakini wapo wanajituma, wanafanya vizuri. Mimi tu niwaambie wenye shule wenzangu kwamba pia tuchague walimu wazuri wenye moyo wa kufanya kazi, ambao wewe mwenyewe mwenye shule, mkuu wa shule unaweza ukafanya nao kazi, kwa sababu una uwezo wa kuchagua timu ya kufanya nao kazi na mkafanya mkaweza tu vizuri. Na kitu kingine, usimamizi. Hakuna kitu kinachoweza kujiendesha bila usimamizi. Na hao walimu tu ukiwaweka hapo bila kuwasimamia hawawezi. Kwa hiyo na usimamizi nao wa mwenye shule, usimamie shule yako, Usimamie watumishi wengine wote, na mambo pia ya kiroho tunatakiwa tuyaweke mashuleni kwetu, kwa sababu jamani, usipomtegemea Mungu hakuna kinachowezekana. Mungu kwanza, mengine baadaye.
Shule ya Geita Adventista mbali na kufanya vizuri kwenye masomo imekuwa mstari wa mbele katika kuwajenga wanafunzi kwenye swala la dini, na hapa ni darasani ambapo kabla ya vipindi kuanza wanafunzi wanapata nafasi ya kuombea somo husika.
Tuombe na wakati huu tunapoenda kusoma somo la Kiswahili. Mfalme wa amani, tunaomba ukapate kuwa pamoja nasi, uanze nasi na umalize nasi. Tunaomba yote kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Tutajikita katika kauli moja inaitwa kauli ya kutendea. Kauli hii inazungumzia namna gani unaweza ukafanya jambo kwa niaba ya mtu na huyo mtu akanemeka. Kwa hiyo ni kauli ambayo mtu hufanya. Wanafunzi tunasoma, lakini je, mtu anaweza akakutendeaje jambo
Wanafunzi wa Geita Adventista wanakiri ufundishaji na kujituma kwa walimu imekuwa ni chachu ya wao kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Joel Damas Yagara, nasoma kidato cha 4 hapa Geita Adventist. Kiukweli hali ya kitaaluma hapa shuleni ni nzuri, na bado walimu wanaongeza bidii sana ili kuweza kupandisha taaluma ya hii shule. Kwa mfano ni matokeo ya kidato cha 4 ya mwaka uliopita ambayo yametoka huu mwaka, ni matokeo ambayo kidogo yamepanda, so yani matokeo ya kipekee kiukweli. Hivyo walimu wametumia njia mbalimbali ikiwemo ni kutuongezea muda wa kuendelea kusoma, na bado walimu wameendelea kupambana kuweza kumaliza syllabus mapema. Hivyo walimu wanaonesha bidii sana katika hilo swala, na katika swala la kutuandaa sisi kwa ajili ya ajira huko nje, tumekuwa tukilelewa kidini, tukifundishwa namna ya kuweza kuwa watumishi bora huko mbeleni tuendako. Hivyo kupitia mafunzo hayo yameendelea kutujenga na kutupatia sisi njia mbalimbali za kuweza kuyamudu maisha na kupata vigezo vyote vinavyostahiki kwa ajili ya maendeleo ya huko nje.
Dear Felix Alfred. Matokeo haya yametuhamasisha tusome kwa bidii ili tuweze kuondoa zile division 2 ambazo zimebaki, kwa sababu dada zetu na makaka zetu wa mwaka jana wameweza kufanikisha kutoa division 3 na 4 kwenye shule. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa na jukumu kubwa kutoa division 2 na kubakiza division 1 katika hii shule. Na pia tutaendelea kufanya motivation nyingine na kutumia njia zingine ili tuweze kuimprove matokeo yetu yaweze kutoka yakiwa yanawashangaza watu wengi kwa kusoma kwa bidii na kuongeza juhudi.
Naitwa Nicholas Lameck Kikalo, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 hapa Geita Adventist.
Bwana Nicholas, hebu tuambie uwepo wa matokeo mazuri ya shule yenu, nyie kama wanafunzi mnadhani walimu wanawaandaaje?
Kulingana na matokeo yaliyotoka, sisi kama wanafunzi tunaandaliwa vyema na walimu wetu, kwani walimu wetu wanazidi kutufundisha na kutupatia mazoezi, mitihani mingi na kutufunza kwa kutupatia skills mbalimbali za kujibu mitihani kulingana na huu mtaala wetu ambao umetoka, ambao ni competence based, ambao unahitaji wanafunzi kufikiria. Hivyo walimu wanakaa usiku na mchana kutupatia materials mbalimbali, kutokana na vitabu mbalimbali, kwa mfano kutumia Tai, Oxford na vitabu vingine, ambapo sisi kama wanafunzi wa Geita Adventist tunapata ule ujuzi wa kujibu mitihani yetu.
Walimu pia wameelezea sababu ya wao kufanikiwa kwenye masomo pamoja na kwenye mitihani ya kitaifa.
Mwalimu Temistocles Chrysostom ni makamu mkuu wa shule, lakini pia ni mwalimu wa hesabu, na swali lako limelenga pia kwenye somo la hesabu ambalo kwetu hapa Geita Adventist somo la hesabu tumefanikiwa kwa kiasi fulani kulifanya lifanye vizuri, na labda mbinu ambazo tulikuwa tunatumia mara kwa mara ili lifanye vizuri, mojawapo ni kushirikisha wanafunzi. Namaanisha kwamba wanafunzi wanakuwa na sehemu kubwa ya wao kufanya zaidi ya mwalimu. Sawa ya kwamba Hesabu kwa Geita Adventist tumeweza kufanya vizuri kwa kiasi fulani, hata kwenye matokeo yenyewe inaonyesha kwa miaka kadhaa yamekuwa na mwendelezo mzuri sana. Sasa mbinu ambazo tunazitumia kwenye somo la hesabu, mojawapo ni kuwafanya wanafunzi wao wafanye zaidi. Yaani wanafunzi wawe na muda mrefu au muda mwingi wa kusolve wao wenyewe maswali, kupata muda wa kutatua changamoto kwenye somo la hesabu, kuwaona walimu kwa muda wanaohitaji, na hivyo imefanya somo la hesabu liweze kufanya vizuri na kuongeza ufaulu. Na hivyo basi mimi mwenyewe ningeweza kushauri katika taasisi nyingine au shule nyingine, kwenye somo la hesabu inahitaji wanafunzi wawe na muda wa kufanya wao kama wao, kama ni maswali, kama ni vitabu, wao wenyewe wapate muda wa kufanya, afu mwalimu awepo kwa ajili ya kuwaelekeza na kuwasaidia pale ambapo wanahitaji msaada. Kabisa katika maisha ya kawaida, motisha ni jambo la msingi ili kumfanya mtumishi au mtu yeyote aweze kufanya zaidi ya kawaida. Na shule yetu imekuwa na utaratibu wa kuwapatia motisha walimu pia na wanafunzi wanaofanya vizuri, na hivyo kupelekea walimu kujituma na kuwa na ushirikiano wa karibu kati ya walimu na wanafunzi. Kwa hiyo motisha ni jambo la msingi sana kwenye kuboresha swala la taaluma pahala popote pale.